Kubwa sana kwenye tasnia ya filamu, lakini pia kuna vingi tunajifunza kupitia yeye. Asalamu alaikum. Pole na msiba. Asante sana. Tupate kufahamu ulimfahamu vipi marehemu Hashim Kambi kwa kipindi kile cha kwenu sasa?
Mimi nilifahamiana naye kabla hata ya usanii, hajawa msanii na mimi sijawa msanii. Alikuwa waziri mkuu na mcheza mpira.
Mm.
Alikuwa na mimi nilikuwa mwana Yanga na tukakutana kwenye klabu ya
Okay.
Kwa hiyo tukikutana kwenye usanii, alikuwa ananiita baba na mimi namuita baba.
Mm. Kipindi hicho sasa ambacho yeye alikuwa mchezaji wa mpira ama alikuwa tayari kashamaliza kuichezea timu ya klabu ya Yanga?
Alikuwa ameshaimaliza alikuwa hata kukutana kwenye
Okay. Okay. Sawa sawa.
tukaja tukakutana kwenye tasnia ya
Mm. Sawa sawa.
kwa
Mm.
msiba mzito
Mm.
kwa wadau wote ambao wanapenda filamu. Alikuwa ni mtu mcheshi, alikuwa ni mshauri. Jambo ukiona unalikosa
Shika hii hapa simu hii, simu hiyo.
anakuelimisha, anakwambia ananielekeza. Tulikuwa tunaelekeza
Okay.
tuliishi vizuri, tumefanya naye kazi nyingi kutoka pamoja.
Pole. Moja kati ya kazi ambayo unaikumbuka ukiitazama unasema pale Hashim wameacha alama kubwa, ni kazi gani ambayo uliwahi kufanya naye?
Nzuri sana ambayo tumefanya naye ilikuwa
Mm.
tumekaa naye.
Okay. Sawa sawa. Nini ambacho utaendelea kukikumbuka kwa marehemu babu yetu Hashim Kambi?
Ni vingi,
Sawa
ni vingi kwangu mimi.
sawa. Alikuwa mtu aina gani enzi za uhai wake ukipata kukutana naye? Nini hasa mlikuwa mkizungumza sana?
Alikuwa ni mtu mcheshi mno, sijaona kakasirika kwa shida. Sio kwamba amekufa nianze kusema eti kwamba sijui nini, hapana. Sijamwona kukasirika, sijamwona akigombana, sijamwona akitoa neno lolote lile kali. Alikuwa ni mshauri mzuri.
Hata bado
Sisi kwa watoto alikuwa anauza sanaa, sisi wakubwa tunakaa tunaelezana, tunazungumza, tunashauriana. Vijana ndio shida sana,
Okay.
sababu
Mara mwisho kuzungumza naye ilikuwa lini?
nilikutana naye Azam.
Kazungumza.
Ongea.
Pole sana. Mlikuwa mnaongea nini labda mara ya mwisho, na kabla umauti wake labda mlipata kupigiana simu kuzungumza masuala ya kazi na baadhi ya vitu vingine?
Mazungumzo ni mengi tu, siwezi nikasema kwamba tulikuwa tunaongea nini au nini.
Sawa sawa.
Maisha ya wanajamii tunaongea, si vyote tuweke
Hadharani.
hadharani. Ushauri ni mwingi, alafu alikuwa na faida kubwa.
Sawa sawa. Sawa. Natamani nifahamu pia taarifa ya msiba ilikukuta ukiwa wapi?
Nilikuwa nyumbani kwangu.
Nani? Nani? Sijajua. Ila na mimi pia najua kama anaolewa, ila sijajua kama ndani pia kwa sababu sijatuambia.
Ilikuwa mbaya sana. Pole.
Mimi
Pamoja kwa ndugu.
nili unajua nibadilisha simu, kwa hiyo ile simu nilikuwa nayo nilikuwa siwezi kuingia kwenye WhatsApp.
Kweli. Sawa sawa.
Niambia mimi aliponiambia basi simu utaniambia harusi kama ipo, utaniambia nitakushauri.
Sawa. Asante sana na pole kwa msiba. Asante sana.